Waandamanaji nchini Uganda walijitokeza leo paruanja wakibeba mabango kisha kushiriki maandamano hata licha ya Rais Museveni na msemaji mkuu wa polisi kuwahatarisha kutoshiriki maandamano yoyote.
We want a fair Uganda. We want accountability for our money.
This is a sign that we are moving and we are showing off how the Ugandans are suffering through their money they pay in tax.
Katikati mwa mji wa Kampala, idadi kidogo ya waandamanaji haikuwasitisha polisi kufanya kazi zao. Vijana hawa wanadaiwa kuwa kizazi cha Gen Z nchini Uganda walikuwa na kauli mbiu ya kutaka kufika kwenye makao ya majengo ya bunge. Lengo kuu ni kukashifu na kukataa ufisadi nchini humo. Ikumbukwe kwamba kwenye katiba ya nchi ya Uganda hairuhusu maandamano ya aina yoyote. Hivyo basi wanaokamatwa huenda wakafunguliwa mashtaka ya kutoheshimu sheria za nchi.
They have all been arrested, charged with inciting violence, and are currently detained at Central Police Station as we await for them to be arraigned before courts of law.
Fighting for my rights. Afande, ne sente zammwe baazirya. What happened to the police?
Nchi zilizoko Afrika, Uganda ni nchi ya tatu baada ya Kenya na Tanzania ambapo vijana wamejitokeza hadharani kuandaa maandamano. Vilevile maandamano yanazidi kunukia nchi za Ghana na Nigeria. David Pastaward, Mtoto News kutoka ya Mombasa nchini Kenya.